BMG pamoja daima.
Nafurahi kuwaona na kuwapokea katika ofisi yetu hii ya mkoa, lakini nitumie nafasi hii ya pekee kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Mbunge wa Viti Maalum mkoa wetu wa Njombe, Mheshimiwa Neema Mgaya, kwa kazi zake nzuri anazozifanya katika kujenga taifa letu, hususa katika mkoa wetu wa Njombe, kwa kutoa vifaa mbalimbali katika shule zetu za sekondari zikiwemo za serikali na za jumuiya ya wazazi. Lakini pia amekuwa akichangia kwa kiasi kikubwa sana hususa katika ujenzi wa jengo hili mnaloliona hapa, jengo la CCM la ofisi yetu ya mkoa, na amekuwa ni mbunge wa mfano pia katika mchango yake, kwa sababu ni takriban zaidi ya milioni 7.5 amechangia katika ujenzi wa jengo hili. Na bahati nzuri mko ndani ya jengo hili, ile jengo la ofisi ya wazazi. Haya, hii marumaru mnaoiona hapa chini ni moja ya kazi yake aliyoifanya baada ya kuingia ofisini kwetu na kukuta bado vumbi linatimka. Alichokifanya akasema hapana, sasa bado nina wajibu pia wa kuhakikisha kwamba ninakamilisha ujenzi wa ofisi ya jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo alituchangia zaidi ya 500,000, tukapata fedha hizo, tukanunua marumaru mnayoona haya mazuri ya kuteleza. Imekuwa ni ofisi ya mfano ndani ya jengo hili, kwa sababu tumeweka marumaru nzuri zaidi kulikoni marumaru zingine zilizowekwa maeneo mengine. Kwa hiyo wanahabari, mnapoingia hapa pia mjihadhari kuteleza, mnaweza kadondoka chini. Marumaru tulizonunua kutokana na mchango wa Mheshimiwa Neema Mgaya ni na thamani kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nitumie nafasi hii kwa mara nyingine kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge, lakini kubwa tumuombee kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi nzuri anazofanya hizi, amzidishie maisha marefu na kazi nzuri, lakini pia na moyo huu alionao waendelee nao wa kulijenga taifa letu na kutoa misaada mbalimbali kwa Watanzania na hasa wakazi wa mkoa huu wa Njombe. Na katika kuhitimisha, tusisite kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, pia naye kwa kazi nzuri anazofanya, kwa sababu ameungana Mheshimiwa Neema, nadhani kasi yake inaenda sambamba na kasi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ndio maana tunaona ni budi kumwombea Mheshimiwa Rais maisha marefu, azidishe kuweza kufanya kazi kubwa ya kulijenga taifa letu. Tanzania sasa imekuwa ni Tanzania mpya. Tanzania mpya imebadilika sana, na huko tunakoelekea nadhani itakuwa ni Ulaya ndogo ya bara la Afrika. Tanzania itakuwa ni Ulaya ndogo ya bara la Afrika na itakuwa ni kivutio kikubwa, ukizingatia sasa hata madege makubwa yameanza kuingia ambayo katika bara la Afrika hayapo, yapo Tanzania. Basi hayo yanayokuja hayo, mimi nadhani itakuwa ni tishio kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujaribu kupambana na hao wanaombeza Mheshimiwa Rais, kukabiliana nao ili kusudi wasimdhoofishe kufikia malengo aliyokusudia kutufikisha Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, mimi niwashukuru sana kunitembelea katika ofisi yetu hii ya wazazi ya mkoa kuja kupata taarifa mbalimbali za chama chetu, lakini hususa zinazofanywa na makada na hasa wabunge wetu katika mkoa wetu wa Njombe. Karibuni sana.
BMG pamoja daima.